Fungua Biblia yako tukajifunze neno. Tukajifunze neno. Watoto wengine nitawaombea muda sio mrefu. Tuende kwenye neno chap chap. Kichwa cha somo kinasema kustawi na kufanikiwa na kulitafakari neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema kustawi na kufanikiwa na kulitafakari neno la Mungu. Sema kustawi. Wangapi walishalima shamba likastawi? Wangapi walishalima shamba likastawi? Hebu nione mikono yenu. Wow, ni wachache sana. Sasa wengine ambao hawajawahi kulima, ninaomba ukarudi utafute shamba ulime. Amina. Nenda kalime. Nenda kafanye nini? Kalime. Wangapi walishafanya biashara ikastawi? Wangapi walishafanya biashara ikastawi? Nione mikono. Safi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Au walishafanya biashara ikafanya nini? Ikastawi. Wangapi walishazaa watoto wao wakastawi? 1, 2, 3, 4. Wangapi walishazaa watoto wao wakastawi? Mnanishangaza kanisa. Wewe watoto wako hawajastawi? Mbona sioni mkono? Nataka nione mikono hivi. Basi watoto wako kama ni wagonjwa nataka niwaombee hapa. Yaani kustawi maana yake watoto wana afya, watoto wako vizuri, hawagonjeki mara kwa mara. Kuna watoto sasa hivi wako hospitali. Bwana Yesu asaidie. Kustawi, kuna kustawi kimwili, kuna kustawi kiroho.
Amina.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kustawi. Mwambie jirani yako kustawi. Tunatafuta ustawi. Kwa hiyo nikitangaza ustawi, maana yake ni kile kitu ambacho umekifanya kiko vizuri. Mtu akiangalia anasema jamani, watoto wa fulani jamani wanapendeza. Mlishasikia hizo kauli? Hivi kwa nini watoto mmewaficha huku?
Amen.
Watoto wakakae kwenye viti kule. Naomba ashazi mmoja afanye hiyo kazi. Musa, njoo watoto wakae kwenye hivyo viti. Vikishajaa wengine watakaa. Ndio wengine wakorofi wanafinyana wanafanyaje? Hebu wakalishe kwenye hivyo viti vikae watu wote. Wote jinsi ulivyopangwa hivi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nikifundisha somo la kustawi, maana yake sio somo la kawaida. Umepanda, umelima shamba, umeweka mbegu, unashangaa zile mbegu zinaenda kuzaa matunda. Kuna mtu ananielewa? Zinaenda kuzaa nini? Matunda. Ni kama leo umepanda mahindi, yale mahindi umepanda kilo 1, unaenda kuvuna, unavuna kilo 50 au kilo 100. Maana yake tunasema hicho kitu kimefanya nini? Nisikie sauti jamani, mmekuwa wapole sana. Hicho kitu kinaitwa kimefanya nini? Ukitoa sauti na yenyewe ni ufunuo. Ustawi. Bwana Yesu atusaidie. Umesomesha watoto, ndio maana hapa nilikuwa naombea hao watoto. Nilikuwa ninawaombea. Umepeleka mtoto shule, baadaye yule mtoto anarudi na nini? Sema na ustawi wa elimu. Haleluya. Kwa hiyo ninapofundisha somo la ustawi, sio somo dogo. Ni mama umefanya biashara, baadaye ile biashara imezaa matunda. Maana yake hii inaitwa nini? Sema ustawi. Haleluya. Maana yake huyu ana biashara na wewe una biashara, lakini ya kwako inastawi zaidi. Ya kwako inashamiri zaidi. Ya kwako ina mvuto zaidi. Ya kwako watu wanakukusanyikia zaidi. Hello. Kwa hiyo ninapofundisha somo la ustawi, usije ukaliangalia kwa jicho la kawaida. Unajua kuna mtu amechukulia mambo ya Mungu kawaida. Hata wokovu, kuna wokovu uliofanya nini? Sema uliostawi. Kuna wokovu lakini mwingine uliofanya nini? Uliodumaa. Kuna wokovu uliokuwa kwa shakoo. Kuna wokovu ambao hata watu wakikuangalia ukawaambia umeokoka hawakuamini.
Sema wokovu uliostawi. Hapa tunaangalia ustawi wa rohoni na ustawi wa mwilini. Kuna mtu ananielewa? Ustawi. Kwa hiyo kuna jambo unalifanya ambalo limebeba nini? Sema roho ya ustawi. Kwa hiyo ukifanya jambo kama halijastawi, lazima uwe na mzigo. Nimesema uwe na mzigo, usirizike. Kuna watu wanarizika vitu vidogo. Hapana, ukiona lile jambo halijastawi, endelea kuchuchumilia, endelea kulitafakari. Kwa nini watoto wa ndugu zangu wananemeka alafu mimi niko pale pale? Watoto wangu wamedumaa. Pengine inawezekana kuna jambo hawajalielewa. Pengine kunawezekana kuna adui amesimama katikati yao. Lazima utafakari.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Lazima ufanye nini? Utafakari. Kwa hiyo hapa anasema kichwa cha somo kinasema kusitawi. Sema kustawi. Mungu alituumba, alipomaliza kutuumba akamuumba mwanadamu wa kwanza, alikuwa anaitwa nani? Sema Adamu. Alipomuumba mwanadamu Adamu wa kwanza, akamweka kwenye bustani iliyofanya nini? Sema iliyostawi. Wakati unazaa unashangaa umemzaa hivi, uko kwenye ustawi. Ghafla umemaliza kuzaa, ustawi unaondoka. Ni nani kaondoa ustawi? Leo nitakuletea zao la ustawi ni nini? Mwambie jirani yako, leo utaletewa zao la ustawi. Rudia tena, mwambie, muangalie tena. Leo utaletewa zao la ustawi ni nini? Chochote unachokifanya Mungu anataka ustawi.
Amina.
Ukiokoka Mungu anataka ustawi.
Amen.
Tena ukiokoka mara ya kwanza Mungu anataka ustawi kwanza nini? Kiroho.
Amen.
Ukiokoka mara ya kwanza haustawi kimwili. Mwambie jirani yako hivyo. Kwa sababu ukiokoka tu mara ya kwanza ukaingia kwenye ustawi wa vitu, utamwacha Yesu asubuhi. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ukiokoka, kitu cha kwanza Mungu anakuletea ustawi wa kiroho, unaongezeka rohoni. Mtoto akakua akaongezeka umri. Maanake unapookoka mara ya kwanza, kinachofuata ni kuukulia wokovu.
Amina.
Ni kuukulia nini? Wokovu. Kutembea sasa katika maelekezo ya kimungu. Ulikuwa kwenye wokovu wa kawaida, au ulikuwa kwenye dini ya kawaida, au ulikuwa hauna dini. Ukishaokoka, kitu cha kwanza Mungu analeta nini? Ustawi wa kiroho. Unaanza kumpenda Mungu, unaanza kulipenda neno, unaanza kwenda kwenye maombi, unaanza kwenda kwenye mkesha, unaanza kumtafuta Mungu binafsi.
Amina.
Ila sasa hivi tunaokoka kawaida. Unaokoka kawaida. Sema kuokoka kawaida. Kuokoka kawaida ni yule mtu akishaokoka anakuwa ni Mkristo kabisa wa kawaida, anaenda Jumapili kwa Jumapili kanisani, anaweza akakaa hata mwaka mzima hajafunga, anaweza akakaa mwaka mzima hata hajasoma neno. Huo ni wokovu wa kawaida. Utaokoka, utaachiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuukulia wokovu hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa mmoja hapa? Kuna mmoja ananielewa zaidi. Sema mmoja ananielewa zaidi. Kuna mmoja ananielewa zaidi. Sema kustawi. Nani hapendi kustawi? Kwa mfano, umelima shamba pale kama hilo shamba nilivyolima, alafu na mwingine kalima shamba pembeni, alafu wote mmepanda mbegu na mmenunua, bahati nzuri mmenunua kwenye maduka wote jumla, maduka mazuri. Unachukua mbegu unaweka, unapanda, na huyu anapanda. Ghafla unaona shamba la mwenzako linastawi, shamba la mwenzako linapendeza, shamba la mwenzako linazaa, alafu la kwako limedumaa. Sema la kwangu limedumaa. Hebu niambie, unajisikiaje wewe kama wewe? Shamba lako likidumaa unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tustawi.
Halo? Inawezekana hata shetani unampiga shingo shetani, pengine na shetani hayupo. Inawezekana umetengeneza mfumo fulani ambao hata kama haijastawi basi acha maisha yaendelee. Au umefanya kitu ghafla kile kitu umeona kiendi, umekikatia tamaa. Umekikatia nini? Tamaa. Umeshindwa kuendelea kukiombea, lakini umeshindwa kukiombea kukihudumia. Halo? Ninaenda kwenye ustawi wa kiroho. Zao la ustawi wa kiroho. Unapookoka kuna zao ambalo linaimarisha wokovu wetu na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Tena uzao wa kwanza, ngoja nikwambie, asilimia nyingi tunaokoka wakati tunaumwa. Yaani ukija unaumwa tunakwambia sasa Mungu anataka akuponye, lakini anza umpokee. Unampokea. Ukishampokea anaondoa yale magonjwa.